Sehemu ya barabara inayoelekea kwenye kituo cha mpaka cha Kavimvira katika mji wa Uvira katika Kivu Kusini inazidi kutopitika. Vuguvugu la wananchi la mapambano dhidi ya maadili ya Kongo inayoibuka MCLA mkato DRC kiini cha Uvira lilisema kwa uchungu, likibaini hatari nyingi zinazowakabili watu wanaofanya biashara hiyo kati ya DRC na Burundi, yaani Uvira Bujumbura. Kuazima sehemu ya barabara inayokwenda mpaka kati ya nchi hizi mbili jirani upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uchakavu wake uliojitokeza sana. Katika mawasiliano ya habari yaliyotumwa moja kwa moja kwa meya wa jiji la Uvira Mheshimiwa Kiza Muhato, na nakala zimehifadhiwa kwa Waziri Alex Gisaro Muvunyi wa ETP huko Kinshasa, waziri wa mkoa wa ETP huko Bukavu, mkuu wa COMESA huko Uvira na huduma kuu ya ETP katika Uvira, iliyotiwa saini Jumatatu hii Februari tarehe 5 mwaka 2024 na Alphonse Mufariji Nestor, na nakala ambayo iliwafikia wahariri wa Uvira News TV. Wasafirishaji wa muhimili huu wa maslahi muhimu ya kiuchumi wanajutia kutohusika kwa mamlaka zenye uwezo katika ngazi zote katika swala hili kwa ufumbuzi unaofaa. Wafanyabiashara hawa wanaasi pande zote mbili dhidi ya kupanda kwa gharama za usafiri kwa wakati katika sehemu hii ya jiji hadi Bujumbura. Kuvuka kwa miguu kupitia maji machafu kunaweza kuwasababishia magonjwa katika siku zijazo. Uharibifu wa mali zao mara kwa mara huanguka katika maji machafu ya mabwawa ya Nyangara kati ya Forodha na mpaka wa Kavimvira, yakitaka kutiririka katika ziwa Tanganyika kupita sehemu ya barabara. Tunasisitiza wasiwasi wako kuhusu ustawi wa watu wategemezi wao. Tunashauri ufikirie kurekebisha ugumu huu wa barabara ulio umbali wa chini ya mita 350, kwa sababu tunatumai kuwa una uwezekano huu mikononi mwako kwa kusafisha nafasi hii haraka iwezekanavyo ili kuruhusu harakati laini. Alisema hivyo mmoja wa wafanyabiashara akielekeza maoni hayo kwa serikali. Ripoti hii imetumwa naye Olivier Ramadhani Basubi akiwa ni mwandishi wa habari kutokea kituo cha Uvira News TV na kusomwa kwenu nami London Mshalangwa Israel kutokea Fire FM Lubumbashi.